Mwanadada fulani fulani hivi kutoka Abu Dhabi ambaye siko tayari kutaja jina lake kwa sasa, alikuwa amemaliza contract yake ya kazi ambayo ilikuwa imempeleka Dubai, so ilikuwa imefika wakati wake mwafaka wa kurudi zake nyumbani Mombasa, that is Kenya 254, au sio? So safari yake ilianza kwa airport ya Abu Dhabi pale airport kubwa ya UAE ambayo alikuwa anafaa safiri kwa ule muda wake ende zake nyumbani. So ile time alitakikana kusafiri, immediately ndege ilipaa moja kwa moja na aliketi na msichana mwenzake kwa ile seat ambayo ilikuwa ni seat ya watu watatu, that is bwana of which walikuwa watu watatu wanaketi kwa ile seat, lakini walibahatika kuketi watu wawili kwa sababu ya sababu zao ambao da watu walikuwa wakulipa, watu walikuwa wakujaa, labda ndege ilikuwa na empty seats. So ile ndege ama ile nafasi ambayo alikuwa amewekewa haikuwa nafasi ya kwenye kio, yani haikuwa nafasi ya kwenye dirisha. Wale wasafiri watanielewa kama tiketi yako imekuwa side nyingine ambayo iko karibu na dirisha. Wengi sana hutamani nafasi zao zikuwe kwenye dirisha ili waweze kuona nje, wapate kuexplore, wapate kuona whatever is happening outside, wapate kuchukua videos, shona. So huyu mwanadada hakubahatika, yule mwenzake ndo akaketi ile side ya kule. So unaona huyu msichana alipokuwa safari sasa inaendelea, ndege inapaa juu vile, kwa ndege inapaa ikipaa, msichana alitamani sana, alikuwa ya struggle, yani yopeleka kichwa huku akipeleka shingo hivi, yamwambia mwenzake, yani nataka kuona huko nje bana, hebu songa kidogo hivi nione, songa kidogo hivi nione. So unaona huyu mwenzake akawa amwambia kama una lazima ya kuona huku nje, enda chooni ukachungulie dirisha la chooni utaona nje. So unaona alijibiwa kwa kukejeliwa, aliona kama huyu ni kejeli vipi? Yani mimi namwambia usongee nione nje, hiyo ananiambia nitoke hapa niende zangu chooni ndio niende nikaone nje kama nataka kuona nje. Lakini nikiwa hapa yeye haezi songea hata dakika moja mimi nikaona nje. So alifikiria kama huyu mjamaa huyu msichana mwenzake amemkejeli. So akacheki sasa hapa acha nimwaktie. So kuact ama kuto act, yeye mwenyewe na Mungu wake ndo anajua kweli. So kitu alichokifanya alimjia juu akamwambia sukuma, yani alimwambia ile songea nitakuketi hapo sasa mimi. Yaani ile yamlazimisha yampush na lazima ile sasa songea mimi nitakuketi hapo, hapo ndo kwangu hapo. So ikabidi sasa huyu akamuuliza mbona lazima uketi hapa? Hapa ndo mimi nafaa kuketi hapa kwa dirisha, wewe kwako ni huko, una lazima gani uketi hapa? Ndege ina nafasi nyingi, enda place nyingine ukatafute mahali kwenye dirisha. So msichana akainuka juu kuangalia kando na kando, at least aone mahali labda kuna dirisha ama aone mahali ambapo kuna nafasi ya dirisha kama vile, hakupata kuona. Ikabidi amwambe na nguvu, akumshike mkono ile, amsukume na nguvu ile, songea huku. So yule msichana mwenzake naye pia akakorogeka, akakuwa yani aona kama huyu anitambiaje, na mimi nimelipia ndege na nimechagua nafasi yangu kwamba mimi niketi kando kabisa kwenye dirisha ili nichukue video za nje na nijionee nje, nijionee nje kukoje. Mbona huyu anilazimisha nifanye hivi ambavyo yeye ataka yeye nifanye? Mbona si mimi nitake vile ambavyo nataka kufanya mwenyewe? Ndio pale msichana ikabidi aite wale ma air hostess ambao wako pale, wale wafanyikazi ambao wako kwenye ndege, wale warembo ambao wamevaa kimaajabu wale, mashallah. Ikabidi basi aite mmoja wapo, ila akaita, kuna bell pale akapress. So one of them akaja mpaka pale akauliza nini mbaya. So kuuliza nini mbaya, huyu mwanadada wetu ambaye enda zake Kenya Mombasa, yeye hakutaka kupata kusikiza ati sijui kesi suluhisho sijui nini. Alibidi ashuke pale chini kama yajifanya kambe kayo yatoa belt, yani vile kwa ile sojo kwa ndege ile belt weka. Alijifanya kaya yatoa ile belt pale kwa ndege. So ili yatoa ile belt pale, akamfuata akamtia meno kwa ile mapaja msichana. Akamkata meno vizuri. Uzuri alikuwa amejifunika ile blanket. So ile kumkata jino hivi, msichana akapiga miayo pale ndani. Sile kupiga miayo ile, kila mtu akawa concentrated kuangalia ile side ya kule. So ile kupiga miayo, hata huyu mwenye alikuwa amemuuma yeye pia akashtuka akili yake. Yaani alishtuka ile kumekuwa hivi. Sasa ile kushtuka pia akakorogeka. Akaanza kuambia air hostess, mimi lazima niketi huko kwa sababu nimepata ishara kwa Yesu sahihi. Subhanallah. Yaani aliwaambia huyu air hostess, mimi ni lazima niketi kwa dirisha kwa sababu nimepata ishara kwa Mwenyezi, hakusema Mwenyezi Mungu, alisema nimepata ishara kwa Yesu ya kwamba sahihi niketi huku nifungue mlango ili tushuke, kwa sababu hii ndio siku yetu ya kiyama imefika na sote lazima tushuke hapa juu kwenye anga. Nimepata hizo habari sahihi. So akaambiwa okay, sawa basi acha tu land, alafu baadaye ndio tatuelezea, tutarudi tufanye nini, tushuke sasa rasmi. Ali yule air hostess alijaribu kumuongelesha ile kiubinadamu ile at least amdanganye ili ile akili yake ambayo ako nayo ile mentality yake itoke, yani mtoke yani. Lakini msichana aliinsist hivyo hivyo na kuongea kizungu kabisa ya kwamba this is our final judgment day and I'm supposed to open the door. I've got instruction from Jesus that I'm supposed to open these doors so that we can get outside from here. Na alikuwa ana shout, ana shout na nguvu, lazima mimi mlango ufunguliwe na lazima mimi ndo nifungue mlango, na nimepata ishara kwa Yesu ya kwamba nifungue mlango. So alikuwa kila mtu anayekuja yafanya kama yampiga, yafanya kama mng'ang'ani. Yani alikuwa msichana amekorogeka kabisa kabisa kabisa, na atakayekuja yampiga makonde, wanajaribu kumshika. So wale wanaume kidogo kidogo ambao walikuwa kwenye ndani ya ndege walikuwa wanajaribu kumzuia ili asifanye kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, yani asifungue mlango, kwa sababu watu walikuwa wameshtukizia, wewe akifungua mlango ndege ita crash, na kicrash maisha yetu sote yako hatarini, na wote wanajua kwamba huyo anaofanya yule ni uchizi ama ni upumbavu ama ni mtu alimdirect afanye vile na sio sawa sawa ama si the right place sahi kufanya vitu kama vile. So ilibidi ma air hostess wapitishe information kwa pilot. Pilot akaona sasa hii i disaster na hatuwezi tukaikamilisha hapa juu wala hatuwezi tukaitatua hapa juu, kwa sababu msichana amechakaa, hawezi tulia. Wanajaribu at least wamshike mikono atulie, lakini msichana analeta shida ndani ya ndege. So alibidi atafute the nearest airport aland ili at least wajaribu jinsi gani watafanya nini, watamzuia huyu msichana asiendelee kufanya vituko ndani ya ndege. So good thing wakashuka kwa nearest airport. Waliposhuka immediately wale wenye walikuwa wanasafiri wakaambiwa watoke nje wote. So at that time wanatoka nje, wengine walikuwa bado hawajasimama. Polisi walikuwa wamekuwa alerted tayari before ya kwamba we are landing because of this and this, na kwa sababu walikuwa washaland kidogo ile ya pap kuland hivi, polisi nao ndani wakaingia wakamchukua huyu msichana. Kuchukua msichana, msichana akakuwa directed, akaambiwa lazima aface court, aende kotini yani. So waliketi for 2 days, waliketi for 2 days na msichana akapelekwa kotini. So msichana alipopelekwa kotini alikuwa na lawyer yake. Of course siku hizi kama mnavyojua Kenya yetu, na sasa si Kenya peke yake, almost dunia nzima sasa hii malawyers wanasoma ili wapate cases, ili wapate kulipwa ndio ziende kusaidia. So hata kama umeiba pesa ngapi, hata kama umeua watu wangapi, still bado utapata lawyer ambaye atataka kukutetea ila kukule pesa. Kesi ikitoboa umlipe zaidi, kesi ikifail ushamlipa pesa imeenda. So ama kweli lawyer akabidi aende akaface court, na lawyer akaambia court, mimi kesi siwezi kubali endelee sahii kwa sababu client wangu mpaka apimwe akili yake, tujue akili yake iko sawa ama haiko sawa. So court ikaamua client enda akapimwa akili, client akaenda akapimwa akili, akaonekana akili iko sawa. So akaletwa kwa court, akaambiwa ajieleze what happened. So ikabidi akaambia lawyer wake ya kwamba bana lawyer bana, it's like this, mi nililala before nipande ndege, na mimi si mara ya kwanza sasa kupanda ndege. Mi huwa napanda ndege sana sana nikitoka Dubai nikienda zangu nyumbani nikinunua mizigo. Huwa mi kazi yangu nafanya 6 months, nanunua mizigo napeleka nyumbani naenda uza. But this time round nilisafiri bila yule mwenzangu ambaye nasafiri naye, na nilifanya makusudi kwa sababu nilipolala jana yake before nisafiri, nilipata ndoto ya kwamba Yesu alinifuata kwa ndoto akaniambia nipande ndege, nikifika kule juu niketi upande wa dirishani, nitafute mlango kwa wapi, nifungue mlango ili sote tushuke pale, ama nivunje dirisha ili sote tushuke, kwa sababu leo nilikuwa nimeashiriwa ya kwamba ndio siku ya kiyama. So lawyer akacheki sasa, huyu amepimwa akili, ameonekana akili iko sawa, na bado sasa najaribu kumjudge nijue shida iko wapi, at least nijue tutajitetea vipi ndio ili ile kesi kule ishe. Lakini bado amesisitiza, amekwamilia ya kwamba amepata ishara kwa Yesu, ndio maana akafanya vituko kama vile. So lawyer alibidi, alishindwa afanye nini cha kweli, alishindwa afanye nini, aliconvince msichana akamwambia, okay basi mimi nakwambia hivi kwa sababu sasa hii kesi imefika mahakamani na imefika kwa mikono ya serikali, itabidi wewe utumie uongo, udanganye, useme ya kwamba akili yako haikuwa sawa, at least ile kesi itoke kule, kama ni bond tulipe, alafu maneno yako tutaiongelea baadaye. So guys, hii kitu inatufundisha nini? Hii kitu inatufundisha nini? There are a lot of things that are happening through our pastors, and not only pastors but through other people who are trying much as possible kuconvince watu in another different ways, kwa convince ili wafanye vituko vya maajabu maajabu. It is as if wenyewe hawana nguvu ya kumwomba Mwenyezi Mungu wao. So napata leo pia nimepata na video fulani hapo, pastor anaosha miguu kwa.
Kwa vichwa vya waumini wake wa kanisani ili wapate uponyaji. Na unapata watu wazima wanaenda pale, wanamwamini yule pasta, wanamwagiliwa ucha, yani it's so embarrassing kiukweli. So guys have to change about, yani lazima tujue ukweli na lazima tufikirie kile kitu ambacho kiko cha ukweli. Kama hatuwezi tukafikiria ama hatuwezi tuka pinpoint hawa watu ambao wanalegeza society zinarudi nyuma kwa sababu ya tikeli zao za ukweli uongo, kwa sababu wapate sadaka ama kwa sababu wapate umaarufu, basi it's better you stay back at home and pray to your God rather than going there.